Na Kidatu ambapo tayari umeme unazalishwa. Lakini pia bwawa tunaloendelea kujenga la Julius Nyerere. Sasa tumeona wote hapo uharibifu mkubwa sana wa mazingira katika bonde la Ruaha Mkuu na hususan bonde lile la Usangu. Na tumeona ni shughuli za binadamu. Sasa lazima tulilinde bonde hili kwa nguvu zote. Sasa ili kulilinda hili bonde, ninawakumbusha wizara zote zinazohusika. Hili sio bonde la wizara moja. Mikoa na taasisi zote zinazohusika, lakini pia mabonde. Ninawakumbusha watekeleze maelekezo ambayo yamekwisha kutolewa na serikali, ambayo ni pamoja na kukamilisha zoezi la kuweka alama za utambuzi wa mpaka wa hifadhi ya Ruaha, lakini pia kusimamia utekelezaji wa sheria zinazosimamia rasilimali maji. Nitarudia tena hapo baadaye. Ndugu washiriki wa kongamano na waheshimiwa viongozi, napenda nitumie nafasi hii kusisitiza kwenu mambo kadhaa takribani matano au sita. Kwa hiyo la kwanza, napenda mkumbuke kuwa waandishi wa habari ni moja ya nguzo muhimu katika uendeshaji wa taifa lolote, na kama ninyi waandishi wa habari na wahariri mkiamua kufanya kampeni kuhamasisha jamii iende katika mwelekeo fulani, inakuwa hivyo. Kwa sababu hiyo, naomba waandishi wa habari muendelee kutumia ushawishi wenu kuihamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira. Na kutokana na nguvu kubwa ya vyombo vya habari katika kuhamasisha jamii, ninazitaka taasisi zote za serikali kuhakikisha zinawashirikisha waandishi wa habari na vyama mbalimbali vya wanahabari vinavyojitoa kushirikiana na serikali katika kukabiliana na athari za uharibifu wa mazingira. Lakini vile vile, naibu katibu mkuu simuoni hapa. Upo? Kwa hiyo sasa ukajenge hoja. Shirikiane na waziri wako, mjenge hoja kuhakikisha kwamba sekta mbalimbali zinatenga fedha katika bajeti kuwezesha shughuli za wadau ambazo zinalenga kuhamasisha jamii kutunza mazingira. Na wakati ndio huu wa maandalizi ya bajeti. Kwa mkajenge hoja Wizara ya Fedha ili sekta ziwe na fedha au bajeti kuwaunga mkono taasisi kama hizi za wanahabari ambazo zinahamasisha jamii yetu kutunza mazingira. Lakini pia ninafahamu idara ya habari maelezo kupitia Ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wamekuwa na kongamano kubwa la mwaka la maendeleo ya sekta ya habari. Kwa hiyo katika kongamano la mwakani, Mheshimiwa Nape najua atanisikia, ningependa kuona moja ya mambo ya kujadili. Ni Mheshimiwa Nape au Mheshimiwa ni huyo huyo? Ni huyo huyo eh? Kwa hiyo ningependa kuona moja ya mambo ya kujadili katika kongamano la mwakani iwe ni ajenda inayohusu mazingira, ili waandishi wa habari waelimishwe juu ya namna bora watakavyoshiriki katika uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, napenda kuwahamasisha wahariri na waandishi kuandika habari na taarifa za kuelimisha umma, lakini ziwe za kiuchunguzi. Katika sekta mbalimbali mfanye hivyo, lakini hasa katika sekta ya mazingira. Ningependa kuona zaidi na zaidi mambo kama mliotuonyesha leo hapa. Maana kwa kweli siku hizi habari za kiuchunguzi zimekuwa nadra, na baadhi yenu mnaandika habari bila kufanya utafiti wa kutosha na kujiridhisha na maudhui ya mnachokiandika. Kwa hiyo tunaona tunapopitia vyombo vyenu vya habari, baadhi ya chambuzi mnazofanya hazina umakini na zinapelekea hata habari za kupotosha. Na wengine wenu saa nyingine mnapindisha ukweli au kuficha kiini cha maovu yanayoendelea katika jamii, au kuwa na uthubutu hata wa kusema wahusika ni akina nani. Kwa mimi kwa mfano nimekuwa najiuliza muda mrefu, hivi kweli imeshindikana kuwabaini wamiliki hasa wa mifugo mingi inayoingizwa kwenye hifadhi zetu kinyemela? Hivi kweli viongozi wanaopokea rushwa ili kuruhusu mifugo kwenye hifadhi tunashindwaje kuwabaini? Na nimefurahi kusikia PCCB wako hapa tena bila kibali stahiki kama tulivyoambiwa hapa. Leo kwa mara ya kwanza ndio walao waandishi hawa majasiri kabisa ndio wametoka na kusema na hizo familia. Ametakiwa ametoka muda mrefu ili yafanyiwe kazi. Lakini pia hata marafiki zangu wa TFS, hawa wafanyabiashara wakubwa wa mkaa, wengine wanamiliki mpaka pikipiki 500 na maguta na malori. Leseni ya mkaa si mnawapa nyinyi? Lakini vile vile yapo maeneo mengine yenye uharibifu mkubwa wa mazingira katika taifa letu, lakini hakuna taarifa za kina kuhusu maeneo hayo. Yaani tunafanya jitihada, lakini bado iko mikoa ambayo, Iringa ni mmoja tu, iko mikoa ambayo inafanya vizuri sana katika swala la uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji na usafi wa maeneo yao. Lakini taarifa kama hizo hazipewi nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari.
Lazima tubadilike. Nilikwenda Moshi wakati fulani, na kaimu mkuu wa mkoa wakati ule akaniambia, waambie hao vijana wako hao, akinunua vocha ya simu akatupa kile kikaratasi mtaani, faini 50,000. Mtolea taarifa, napata nusu yake, nusu iliyobaki inaingia halmashauri, ili wengine wanapoangalia zile sheria zao ndogo ndogo wapate elimu ya kutosha viumbe vyote. Lakini kubwa zaidi inayofaa sio kila mahali. Lakini katika kutoa elimu kuhusu wajibu wa kutunza na kulinda plastiki, bado tunaangamiza nchi yetu. Sasa sehemu nyingine nimewataka wakuu wa mikoa wote wawatumie wakurugenzi wa halmashauri za mara nyingi. Ziko nishati mbadala, unatengeneza gesi kutokana na takataka, halafu hatupandi miti. Na hata pale ambapo tumejiwekea malengo hatu. Kwa hiyo naomba pia elimu mazingira ipewe msukumo zaidi katika ngazi zote za jamii. Tuanze kwenye dini, vyama vya siasa, taasisi zote za kiserikali na zisizo za kiserikali. Lakini tuendelee kutumia vyombo vyote vya habari na mitandao ya kijamii. Tutoe elimu ya mazingira kwa wananchi wetu. Lakini nimefurahi pia Afande Sele, kumbe hata mashairi yana mafunzo makubwa. Asante sana Afande Sele.